Mimi Omosh Jakababa wana nikishindwa na kazi, mimi mwenyewe nitaresign, nitawache kazi. Nikishindwa kuwafanyia kazi, sitaenda time nyingine. Mtanipea 100 days, kila kitu nitakuwa nimechange. 100 days.
Ya kwamba uongozi si pesa na si masomo. Uongozi ni hekima. Ukipewa hekima utaongoza watu kwa njia mzuri.
So Omosh ako na capacity na wisdom ya kuongoza, kwa sababu tuko na matangazo maalum ya kipekee sisi kama timu vijana, ya kwamba tumeamua ya kwamba wacha ikuwe jinsi itakuwa, kwa sababu ya kwamba tumetumika ya kutosha, na ya kwamba leo wacha tuweke bayana jinsi msimamo yetu kama vijana, na tuko na kiongozi rasmi ambaye ako na azimia ya kusimama kiti hapa nchini Kenya, kwa sababu amejulikana, na pia tumeamua ya kwamba jinsi itakuwa wacha kuwe. Wacha nikaribishe kiongozi akuje ajieleze yale mambo ambayo anataka kufanya, kwa sababu tumetumika ya kutosha. Wakati ni wa vijana, na tumeamua sisi kama vijana tunachukua nafasi ya kusema. Karibu sana kiongozi wetu.
Asanteni sana watu wa media. Oh, kwa jina ni Omosh Jakababa one hour. Oh, leo nimenyamaza, nimenyamaza, watu wakaniuliza Omosh, na umetosa kusimama, na mbona usisimame? Nikamwambia hapana, vitu huwa zinapangwa. So mimi kama Omosh Jakababa one hour, leo nimeamua kutangaza rasmi nasimama MCA pale Karen. Ukiangalia kando yangu niko na ndugu yangu Nuru Okanga Maloba, pia anasimama pale Orera Ward. O, ukiangalia kando yangu pia niko na mjukuu wa bunduki, pia yeye akona nia ya kusimama pale Embakasi, but yeye anataka MP. Nyuma yangu kuna bodyguard, kuna security. Ukiona venye amevaa, sio mtu hivi hivi. Oh, watu wananidharau lakini nimetoa security yangu Russia. Yeye akikuangalia hivi anajua umebeba nini na uko na nini. So Ogeta huyu pia ni hatari kama wewe. So mimi kama Omosh Jakababa one hour nimeangalia, nikapiga picha, nikaona mahali yenye na fit ni pale Karen. Nimeenda hapo nikatembea, nikatembea, nikaona moja mbili tatu. Mimi kama Omosh Jakababa nikiwa MCA nitafanya. Watu wanaogopa Karen, na mimi nilisema Omosh Jakababa one hour. Oh, naogopa Mungu na Raila Amolo Odinga peke yake. Ndio nikaamua nitaingia pale Karen na vijana wa Karen, naomba kwa unyenyekevu, musiangalie mahali nimetoka, angalieni kazi yenye nitawafanyia. Na mimi na promise, mkinipea hii kiti ya MCA, wallahi billahi mtasikia vizuri. Najua barabara za huko zingine ni mbaya, msifikirie Karen ni mzuri tu yote venye wanafikiria. Hapana, Karen kuna place zingine barabara ni mbaya. Na mimi Omosh Jakababa one hour nimepiga picha nikaona watu wa Karen, mkichagua Omosh Jakababa one hour, msiangalie sura yangu, angaliani kazi yenye nitafanya nini, nitawafanyia. Watu wa Karen, hapo ndio nasimama. Watu wa Karen, naomba kura yenyu kwa unyenyekevu. Mimi Omosh Jakababa one hour, nikishindwa na kazi, mimi mwenyewe nitaresign, nitawache kazi. Nikishindwa kuwafanyia kazi, sitaenda time nyingine. Mtanipea 100 days, kila kitu nitakuwa nimechange. 100 days, kila kitu nitakuwa nimechange. 100 days ni kama mwezi ngapi? 3. Mutaona changes Karen. Watu wanasema oh, Karen wenye wako ni wenye wako na pesa. Ndio raundi tunataka kujua maji Na mafuta. Mimi kwa Omosh Jakababa 1 hour, I think kila mtu ananijua. Na nimeona pale baadaye Karen sio kama hapa Lower Savannah. Wale ni wenye wako juu yetu kidogo. Na mara mingi watu wanatokaga Karen wakikuja kusimama, maybe wanaenda Mathare, Kibera, lakini mimi Omosh Jakababa 1 hour nimetoka Lower Savannah, Kayole, nimeenda kusimama MCA Karen Ward. Si nimevunja rekodi? So watu wa Karen Ward, naomba kura yenyu kwa unyenyekevu. Naomba kura kwa unyenyekevu. Na nitawafanyia kazi. Mimi Omosh Jakababa. Munipe tu one chance tu peke yake. 100 days. Kama mutaona changes yoyote, mimi Omosh Jakababa 1 hour nita resign. Vijana, vijana, vijana. Tusimame na vijana, na vijana wenzetu. Kenya ni mbaya. Vijana wanapotea potea ovyo ovyo. Na mimi Omosh Jakababa 1 hour nimesema nikuwe MCA hapo Karen. Mambo ya security nitaweka, itakuwa sawa. Hata siku moja watasema bedhe mtu alitoka Kayole akaenda Karen akakuwa MCA. Watu wa Karen, mimi nitatembea miguu na nitaomba kura door to door. Nitembea miguu. Na nasikia Karen mara wewe huwezi tembea bila gari. Mniruhusu tu. Mimi Omosh Jakababa 1 hour. Bado sijanunua gari. Lakini mkinipea hii chance, sitakimbilia kununua gari kwanza. Nitawafanyia kazi kwa kwanza. Mniamini. Nikimalizia, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, kutoka leo venye nimelaunch hii kampeni yangu, watu wa Karen, watu wa Karen, ukiniangalia mimi bado ni kijana mdogo, na mimi ni mchapakazi, na mimi sio mgeni. Mimi sio mgeni mbele yenu. I think kila mtu ananijua. Hata mimi nimefightia Kenya, kila mtu anajua nimefightia Kenya. Na kama kuna mtu yoyote nishaimkosea hii Kenya, naomba msamaha, unisamehe. Lakini kila mtu ananijua mimi sio mgeni. Nimefightia Kenya. Na imefika wakati wa Kenya pia, hata mimi Omosh Jakababa 1 hour, munikumbuke pale kwa ballot 2027. Na mimi nitasimama tu na chama cha ODM. Hiyo nitasimama nayo. Nitasimama na chama cha ODM. So MCA wa Karen mwenye anafanya kazi saa hii, tukutane na wewe kwa ballot. Na mimi najua Kenya kuna kabila mbili. Kuna umaskini na tajiri. So mahali nimeenda, mahali nimeingia, sio mahali hivi hivi. Na nimewaambia vizuri, msiangalie sura yangu, angalieni kazi yenye nitawafanyia. Wacha nikaribishe pia ndugu yangu pia naenda kusimama pale Orera Ward, pia azungumze kidogo. Asanteni sana.
Ukiona tuko hapa, tuko hapa ku address vitu very important katika nchi yetu ya Kenya. Na nataka nishukuru Omosh kwa sababu pia yeye ameamua jinsi nilijitosa kwa kiwanja 2027 pale nyumbani, majaliwa Mwenyezi Mungu, Kholera Ward naiendea. Na pia namshukuru kwa kuamua kwenda pale Karen kupambana na wale matajiri. Mimi nataka niambie wana Karen ya kwamba uongozi si pesa na si masomo. Uongozi ni hekima. Ukipewa hekima, utaongoza watu kwa njia mzuri. Ukiangalia katika Biblia, Suleimani alipoulizwa na Mungu, "Ungependa nikupee nini?"
Suleimani alisema, akajibu kwa unyenyekevu akasema, "I need wisdom." Wisdom ni hekima. So sisi kama bunge la mwananchi ama sisi kama vijana Kenya mzima, licha ya kukosa masomo, licha ya kukosa nini, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ametupea hekima na ametupea akili na maarifa ya kwamba tukipewa nafasi kwa serikali ambayo inakuja 2027, sisi tutaenda kudeliver. Na mimi nataka niambie Omosh ya kwamba jinsi ameamua, Honorable Omosh, jinsi ameamua kwenda Karen Ward kusimama kura ya MCA, usirudi nyuma, ng'ang'ana hivyo, tutasukuma. Sababu mimi nikisukuma pale Kholera Ward na wewe unasukuma pale Karen, mjukuu naye anasukuma Embakasi, itajikuta ya kwamba pia sisi kama vijana ambao tumepigania nchi tuko kwa uongozi na tukiwa kwa power, sisi hatuna haja ya kuibia wananchi, kwa sababu tumekuwa hapa chini, tunaelewa shida, tunaelewa kulala njaa, tunaelewa mama mboga, tunaelewa bodaboda, tunaelewa kila kitu. Hao watu wengine ambao wanakuja na porojo au wamelelewa kwa familia matajiri. Nikimalizia, nataka niambie Wakenya ya kwamba hii Kenya imekuwa na udikteta ya hali ya juu. Tukiongea tunatishiwa, tukiongea tunatishiwa. Na mimi kama Nuru Okanga, wakati nilianza kampeni yangu ya Raila Odinga, hakuna mtu alinituma. Niliamua kusupport Raila Odinga, na leo hii bado mimi na support Raila Odinga. Leo hii bado mimi ni mwana ODM, lakini nimeona kiongozi ambaye sikuwa natarajia anaweza nipigia simu kunitishia, kuniuzia uoga. Mimi sijaamini huyo kiongozi mpaka leo hii. Nataka niambie viongozi wa ODM ya kwamba hii chama ni kubwa na chama ya ODM iko na democracy. Sisi kama vijana wa Jacaranda tuko ndani ya ODM. Hata mfanye nini, hata mtutishe, hata muanguke chini, mvua inyeshe, mvua isinyeshe, tuko ndani ya ODM. Mtu mwenye anaweza nitishia tu nihame chama ya ODM ni mtu mmoja, founder peke yake, Raila Odinga. Huyu akiniambia mimi nitaondoka, lakini hawa watu wengine wamekuta chama imeundwa, wanaleta porojo, vitisho. Nataka kuwashua ya kwamba mimi kama Nuru Okanga niko kwa ODM na niko nyuma ya Raila Odinga na niko nyuma ya ile timu ambayo inakuja kuform government 2027. Mwisho, nataka niwaambie kwamba wakati Moi alikuwa kwa uongozi, standard 7 dropout. Moi aliongoza for 24 years. Ni venye watu walitaka kubadilisha tu, lakini maisha ya Moi, sukari kilo 1 ilikuwa 30 bob, kilo 2 60. Mkate tulikuwa tunanunua nusu 15. Saa hii mkate nusu ni 70, full ni 130. So hii maisha ya wasomi tuachane nayo. Tunajua watu wamesoma, wako na madigrii, sisi hatuna, lakini bado tuko kwa ballot. IEBC tengenezwa haraka. Sisi tumeanza mambo yetu, ukiona tumelaunch pia very soon na kuja kulaunch kirasmi. Ukiona tumeanza, hii ni bendera ya Kenya, hii ni bendera ya US ambayo inaletea mama wetu dawa za ukimwi hapa Kenya, kwa sababu wamama wengi na wazee wako na ukimwi na US ndio inatusaidia kutusupport. So naomba president ambaye ako kwa power, usiangalie maovu ya William Samoei Ruto anatufanyia, we support wa mama wetu na dawa za ukimwi na wazee wa dawa za ukimwi ili tusikufe. Thank you very much. God bless Kenya.
Honorable Okanga, MCA mtarajiwa Kholera Ward, na Mheshimiwa Honorable Omosh One Hour, MCA mtarajiwa Karen Ward. Wengi hawajui Karen, wanasikiza Karen alafu wakijaribu kupiga taswira ya Karen wanajaribu kuangalia Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto, ati wao ndio watu wa Karen. Karen kuna maeneo yenye ni mtaa ya mabanda. Mimi ninajua Karen vizuri. So Karen, ukisikiza Karen usifikirie kwamba ni wadosi ndio wako Karen. Karen kuna place ambayo ni inafanana na Mukuru kwa Jaba, Mukuru kwa Njenga, Soweto, Korogocho. Karen iko hivyo. Karen tu ni some part ndio kuna tajiri. So ukisikiza Omosh ameamua kwamba anasimama Karen, si mambo ya kupiga watu butwa, ya kwamba anaenda kwa wadosi. Kuna place ambapo kuna watu wa kawaida kama sisi. So Omosh kuna capacity na wisdom ya kuongoza. Tumeona ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi ni mchapakazi, lakini degree yake ni tashwishi, lakini anafanya kazi. So Omosh amequalify kwa sababu yeye ako na elimu ya kutosha, ako na tajriba ya kutosha. So ukitasikiza Mheshimiwa Omosh akitangaza ya kwamba yeye anawania kiti ya MCA chini ya uongozi wa chama cha ODM kule Karen Ward, Usikuwa na butwa ya kwamba tunajiamini kama vijana, kitu cha kwanza, kwa sababu tuko na nguvu, tuko na uwezo na tuko na energy ya kung'ang'ania hizo nafasi. Vile vile nataka kuambia Omosh ya kwamba usiogope. Kama ni hela tuko na hela. Tutafanya changizo ya hela ya kumfanya Mheshimiwa Omosh One Hour kuwe MCA kule Karen Ward, na tutamfanya Mheshimiwa Nuru Okanga Malova pia kuwe MCA kule Orera Ward kule Kakamega, na nami pia nasimama mbunge wa Embakasi Central Constituency hapa jijini Nairobi, ya kwamba hatutausiwa uoga, ya kwamba wakati imefika sisi kama vijana ambao tumetumika mara muda mrefu kurusha mawe na kuharibu mkutano wengine, nasi pia hizo nguvu tutumie ya kuchukua hizi vyeo ambao wengine ambao wanakalia wachache. Mimi ninaamini ya kwamba kama Sonko amekuwa mbunge wa Makadara, na Sonko amekuwa senator wa Nairobi, na Sonko akakuwa governor wa Nairobi, kwani kwa nini sisi hatuwezi kuwa hizo viti? Kama Sonko alianza kwa ubunge, akakuwa senator, akakuwa governor, nasi pia sisi tunaanza na MCA jinsi Omosh ameanza. Mimi naanza na mjumbe wa hapa Embakasi Central, Nuru Okanga anaanza na MCA Orera Ward, ya kwamba nia zetu ni kukwamua umaskini wenzetu, kwa sababu tumeona ya kwamba tunadanganywa na kisungu mingi na degree mingi na pesa mingi, na the end of the day hao jamaa wanafanya biashara kule County Assembly na National Assembly. So wakati imefika kwamba sisi ambao tumehangaika on behalf ya wananchi, on behalf wale walala oe, tumeamua kwamba kama noma noma, kama mbaya mbaya, lazima tugombanie na tushinde, na sisi hatushindwi. Kama ni ujanja yote ya kuiba uchaguzi tunayo. Kama ni ujanja yote ya vurugu tunayo, na kama ni upole tunayo. So kama wanataka demokrasi, wale ambao wako katika hizo vyeo waamue demokrasi, na kama wanataka vurugu ili tuchukue, we have everything, tuingie kwa hizo vyeo. So mtu asikae mahali anatuuzia uoga. Uoga ya pesa hatuna, uoga ya goons hatuna. So tumejipanga. Honorable Omosh One Hour, I believe 100% ya kwamba unaenda kuchaguliwa kule Karen Ward, kwa sababu Karen Ward kuna watu ambao ni maskini sana. Ukienda unapata sewer line bado inapitia tu kama Mathare everywhere. So we need change. Si mtu ambaye ameletwa na boyfriend ama mtu wa fulani lakini hafanyi kazi. So we need change. If I believe in Omosh ya kwamba Omosh anaenda kuleta mageuzi, mabadiliko makubwa kule Karen Ward. Nami pia naamini ya kwamba kule Embakasi Central Constituency naenda kuleta mageuzi kwa vijana. Pia naamini Mheshimiwa Nuru Okanga Malova ya kwamba anaenda kuleta mageuzi. We have power, we have energy. I believe ya kwamba kama tuko pamoja na nia yetu ya kujenga taifa, tutakwamua taifa letu ili kuwe sawa. Karibu Mheshimiwa Omosh One Hour umalizie kisha tufunge.
Haya. Nikimalizia, I think umesikia venye wenzangu wameongea. So leo ilikuwa siku tu ya kusema nasimama. So tarehe 5 February nita launch campaign zangu na nimekaribisha kila mtu. So siku hiyo tarehe 5 mwezi ya pili, mimi kwa Omosh Jakababa 1 hour nitawasomea manifesto yangu nikilaunch tarehe 5 mwezi wa pili. Asanteni sana.
Thank you.